Kuwawezesha wanawake pamoja na kuwapatia mafunzo ya kuwaandaa kwa fursa bora za ajira imeangaziwa na wadau mbalimbali. Haya yalijiri wakati wa hafla ya kutunuku vyeti kwa kundi la kwanza la programu ya Safety and Transferable Skills iliyoendeshwa na Chuo Kikuu cha Kenyatta kwa ushirikiano na Chuo Kikuu cha Sussex na kufadhiliwa na Baraza la Uingereza katika Chuo cha Ufundi cha Mafunzo ya Kiufundi cha Kibra.
Baada ya mafunzo yenye mafanikio kwa wanafunzi 30 wa kike kutoka Kibra TVC yaliyolenga usalama mahali pa kazi, kujiamini na kupinga unyanyasaji wa kijinsia, kituo cha Safety and Transferable Skills leo kilihitimisha zoezi hilo kupitia hafla ya utoaji wa vyeti.
They really enjoyed the sessions, they were interactive, and they really even, in fact, as a matter of fact, their only biggest challenge was the time was not enough for them.
Mpango huo unajenga juu ya utafiti wa awali uliobaini kuwa wanawake vijana nchini Kenya wana nafasi ndogo ya asilimia 14.5 ya kupata ajira ikilinganishwa na wenzao wa kiume.
We can say actually we've seen a lot of impact. The girls are able to translate, have been able to translate the skills that we gave them of assertiveness, communication, emotional intelligence, digital literacy, and leadership.
Wakati wa mafunzo hayo, changamoto mpya ilijitokeza. Wanafunzi kutoka jamii inayozunguka kituo hicho walieleza haja ya kupanua mpango huo kuwafikia pia wanawake vijana ambao hawajasajiliwa katika taasisi yoyote ya masomo.
It was very important for me to acquire these skills, and I acquired them, and I felt like others need out there, and I've done my research and I'm still going to do it so that we may impact other women out there.
Watafiti sasa wamebainisha haja hiyo kama kipaumbele.
So far we are hearing that many, besides the students that we have, even workers, they still need such a program. So we are hoping that we shall be able also to develop programs where workers can still come to Kenyatta University, can come to Kibra in case of TVET, so that they go through the same training, so that they can be able to change.
It came from them actually that this training could be impactful to our community here in Kibra because they interact with people out there. Most of them, if not all, come from this community. So they know and they are aware that this training is good also because the ladies out there also need empowerment.
Mipango inaendelea kuzindua kituo cha kudumu cha huduma katika vyuo vikuu vyote nchini na taasisi za masomo.
We wanted a place where we could have these skills done, and Kenyatta University was humble enough and good enough to give us a place in the university. It is under renovation, so that is where we shall be training these skills. So students will be free to come in and demand to be taught or express what they are not, they feel insufficient in, and we could train them from there.
Hata hivyo, wito wa haraka kutoka kwa kikundi la kwanza ni kufanywa kwa uhamasishaji wa kijamii katika eneo la Kibra na maeneo mengine. Yvonne Kemuma, Runinga ya KU.